Yaani kwa hiyo sasa hivi imefikia hatua mimi na Tony tusipoenda location basi hamwendi kusikiliza, si ndio? Yaani cameraman anakuambia kaa vizuri ni kuseti, unamjibu unavyojisikia. Hivi nyie mpoje?
Madam, tena kama Aisha asongee kabisa. Wakaniambia kaa vizuri nikuseti, akawa ananijibu vibaya. Mwisho wa siku ananiambia shoot hivyo hivyo, kama uwezi mimi naondoka. Yaani short ningekuwa na hasira basi ningemtia hata vibaya, lakini nikuta mimi sio mtu wa hasira.
Madam, kuna mtu kule kapandisha majini.
Majini. Jamani, jamani. Hebu misala tena.
Nani wewe?
Jamani, tuende tukamsaidie.
Nani?
Mbona tena misala jamani imeanza.
Grace.
Hebu tuende jamani.
Niache! Niache! Wewe jamani bostani na Madam Lizi uko wapi? Wewe sogea huku bwana.
Toka, toka.
Wewe toka nini kwa kiume sogea hapo muone.
Kwa jina la Yesu.
Sogea.
Kwa jina la Yesu.
Ona macho.
Kwa jina la Yesu.
Wewe sogea hapo mtu wa kiume nini na wewe nenda huko mshikilie.
Hebu nenda hapo.
Ndio.
Nenda bana.
Sio mwanangu hapo unaogopa.
Kichie.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, toka.
Tulia.
Toka pepo.
Shida nini? Shida nini?
Kwa jina la Yesu.
Taratibu mtamuumiza.
Bwana wewe ndio unaweza. Bwana wewe.
Mtamuumiza kitu yenu. Taratibu.
Kwa jina la Yesu.
Shida nini?
Wewe mtu wa kiume
Kaa chini.
Wewe muone mimi ndio nimemwombea.
Kaa chini.
umemwambia nini?
Kaa chini taratibu. Taratibu mtamuumiza kiti.
Fanyeni mna mzinga.
Taratibu mtamuumiza kiti taratibu.
Mwacheni.
Taratibu.
Jamani.
Shida nini? Shida nini? Eh?
Achie maisha yangu.
Katika jina la Yesu. Toka pepo.
Wewe, hebu nyamaza katika jina la Yesu.
Toka.
Ushindani kumwambia mara ya kwanza, sio wewe kutuita kule wewe.
Simuona kabisa hapo nimemsaidia.
Mwachie kameramani hapa.
Ule mtu akiwa na mambo ya kike. Toka, toka, toka. Unataka kaza kumshika hapo, toka, toka. Wewe mambo ya kike wewe.
Hebu Patra, sipendi kusikia kelele hapa. Sawa, mwacheni kameramani tangaika naye.
Toka.
Chama changu! Achia changu!
Taratibu. Toka. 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 Bwana wewe ndio unaweza.
Taratibu mnamuumiza kiti taratibu taratibu.
Bwana wewe ndio unaweza. Toka katika jina la Yesu.
Taratibu.
Fire.
Taratibu.
Moto.
Taratibu taratibu taratibu. Taratibu.
Hakika jamani.
Acha napumzika hapa upepo kwanza kidogo.
Wewe usinishike na wewe bwana wewe.
Taratibu.
Ule mtu wa kiume hata kambini matukio ambayo tuna mwanamume wewe sio mwanamume wewe.
Nyewe muone kama nimemwombea.
Muone. Umemwambia wewe nini?
Sijamwombea huyu.
Wewe kata toka sogea pembeni.
Hebu Patra, mambo ya kubishana mimi sitaki, kuna mgonjwa. Kameramani, mbebeni twende hivi. Mbebe wewe si mwanaume, mbebeni wawili twende hivi.
Mimi hapa nimeomba, nimepiga maombi.
Umeomba nini bwana wewe?
Bila mimi. Bila mimi hapa, bila mimi nishukuru. Imani.
Jamani.
Wanaume hao mkambini.
Mbona hivi balaa?
Ila mapepo.
Niambie.
Baby, ujue mwenzio sipati usingizi. Nimekumisi mwenzio.
Hilo nanijua. Lakini usifanye kama mazoea. Unajua mimi nina mke. Akitufumania hapa itakuwa ni aibu kwangu.
Tony bwana, ujue nimekumisi. Mbona siku zingine tunafanyaga ya nyuma? Tufanye chapuchapu tuondoke.
Wewe. Hebu jiheshimu. Sawa? Jiheshimu. Sasa hivi ni usiku na unajua mimi nina mke. Nataka mke wangu anifumania niache, si ndivyo?
Grace, kuna jambo nataka nikushirikishe. Kama utalizika nalo ni sawa.
Jambo gani hilo tena shoga yangu?
Hivi wewe unapenda kukaa nyuma nyuma hapa kambini? Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke kwa mtaalamu, anaweza katusaidia nyota zetu zikapanda kambi nzima. Halafu tutapendwa sisi tu na mabosi zetu watatupenda sisi.
Vaileti, itakuja kama watu wakijua.
Acha uoga bwana. Kwani wewe hupendi kuwa superstar? Yaani mimi nataka nimteke Bostoni awe mpenzi wangu na wasanii wote waniheshimu.
Basi sawa, hamna shida. Sawa, nimeelewa.
Basi tujiandae twende.
Aya, poa, hamna shida. Tutaonana.
Poa.
Sukari hapo.
Sukari hapa.
Mama jana ulikuwa na vibe jana. Nilikuwa nakuona humu. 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 Humu nikasema we, huyu mama vipi huyu?
Wewe Temba, nina ubuyu.
Ubuyu gani mama?
Yaani bonge la ubuyu.
Nasikiliza. Ubuyu wa leo yote kwa tofauti. Tunapokelea hapa. Hapa. Nipe ubuyu mama.
Si kitamu.
Kitamu kafanya nini?
Kitamu. Na huyu nani mwandishi wa story huyu Saniki.
Kitamu mwandishi wa story.
Na Saniki.
Ndio.
Yaani kwa mtoto kauta, mtoto kauta.
We,
Bana wewe mimi naona hata inogi.
usiniambie. Subiri kwa ina maana jana ulikuta kabisa kwamba hapo kitu kina.
Mimi nimekuta kabisa kitu kinaenda wewe.
Ai. We. Usiniambie mimi napenda.
Mzako na faidi.
Mimi napenda chabu.
Ukuwepo.
Sasa ungenipigia simu.
Mimi simu yangu imepa ya picha tu kama unavyojua. Sinaga salio kwenye simu yangu.
Ah. Ha. Wewe mama naye umezidi. Wewe hapa ndo mtu wa kuchukua umbea, kuchukua matukio. Uliye kupata hata watu ambao umewafuma na tukio fulani wakakulipa hata hela kuweka vocha.
We, hii nimepata faida. Yaani hapo nilipo nimetolewa kwenye zamu ya kupika, sina zamu ya kuosha vyombo, sina zamu ya kudeki.
We. Mama.
Mimi nikiamka tu nasubiri tu.
Aha. Kwa hiyo kumbe kwenye masuala ya faida unajiangalia wewe. Ungeniita na mimi pale nikafumania. Sasa hivi ningekuwa nafanya mausafi hivi. Nilikuwa nikiamka zangu naangalia.
Sasa kwani hilo tatizo lilitokea lini? Si imetokea juzi tu hapa na wewe. Hukuwepo, ungekuwepo ningekuita. Oya, tu tukaone. Hukuwepo shida yako. Lakini bana amejing'atang'ata. Yaani unajua tena fishi.
Kama namuona.
Wewe, yani mdomo wote ule alivyokuwa anaaminika na mabosi. Yaani sasa hivi hana tena ule uaminifu. Si akijichanganya tu.
We. Imeisha hiyo.
Nafungua mdomo napeleka. Yaani nafanya pwa, nafanya pwa. Yaani pwa pwa.
Mpwe, mpwa, mpwi.
Yaani tena sasa hivi tutakuwa tunakaa jikoni, yani akivisha tunakula siku tukipika nyama. Nenda jikoni kwa mambo ya humo.
Au sio? Ninapokujua mama unapopenda kula wewe. Wewe. Leo jiko hapa nishikilie nini?
Yaani wewe, mimi ndio nimeona. Mimi ndio nimeona kila kitu mchezo mzima. Nimeona mpaka mguu unakwenda huku, nimeona kuna muda mguu aliupandisha juu wewe.
We. Sikiza, mimi kama nilivyokuambia, mimi napenda chako. Yaani ukikutana na matukio kama hayo nisitue muda wote, anytime nikaangalie show kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Usinilaumu kwa sababu hukuwepo, unaenda kuzurura mwenzako, nimeona mpaka mtu anainama.
Ni sawa? Haya basi mama. Naomba niwekee ile kichwani nilibebe, maana naamua nilihamisha hapa.
Naijua hiyo.
Umejua? Yaani nilijua tu bila kukuambia hivyo singetoka hapa. Maana unaongea kama nini? Hapo watu tuna njaa zetu, unakuja hapo nani kunitishia? Oh, sijui mimi sasa hivi sifanyi kazi.
Uncle T,
Yo, what's up?
I need to be an actor.
No, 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 uncle. You have to study, right?
Auntie, can I try it? I want to act.
Jamani, msiniongelee kabisa hivyo Vingereza vyenu. Ongea na anko wako huko, maana mnanichanganya hata sielewi.
Wewe nani alikwambia ukimbie masomo? Hapa ananiambia anataka kuigiza na anataka kujaribu, na mimi nikamwambia asome kwanza.
Mwambie ajali shule. Hizi kazi ni ngumu kabisa hata ziwezi. Alafu mshika mbili moja umponyoka na huyu mwili wake bado mdogo sana.
You hear what your aunt said?
She accept me to act out?
No. She wants you to continue with your studies. Just be chill out. All right?
Okay, Uncle T, no problem.
Time will tell. Okay, boy?
Okay.
Mambo sina mimi nicheze.
Bostoni, mbona usiku sana? Vipi, kuna shida gani? Dada Lizi yuko wapi muda huu?
Wala usiongee nguo. Hapa ni mimi na wewe, sawa?
Na Madam Lizi yuko wapi muda huu?
Usimuongelee kuhusu Madam Liz, nakuomba tafadhali.
Hapana, na wenzangu asiponiona atachukuliaje hili?
Wala usijali, hakuna mtu yoyote atakayetuona, sawa? Unajua siku ambayo mimi nimekuona nilitokea kukupenda na ndio maana nikakuruhusu uje kambini kwangu. Naomba uwe mpenzi wangu na kuahidi hakuna mtu yoyote atakayejua hili, utafanya siri. Sawa?
Hapana Bostoni, tena kwa hili umenikosea, nitamwambia Madam Lizi. Hapana.
Leo nimejichanganya sana. Kimwambia mke wangu sijui itakuwaje.
Kuna habari nimezisikia, ila sina uhakika sana kama zina ukweli ndani yake. Ila kama zitakuwa zina ukweli, basi utakuwa unanikosea sana. Kwa nini unapita njia zangu?
Kivipi bosi? Maana sijakuelewa unachomaanisha.
Wewe utoki na Nuru?
No. Hapana bosi wangu. Mimi sitoki na Nuru na siwezi nikachanganya mapenzi na kazi. Najua kilichonileta bosi wangu. Sipo hivyo.
Endapo nikibaini ukweli, sidhani kama utakuwa na maisha marefu ndani ya kambi yangu.
Hapana, sipo hivyo kabisa bosi.
Be careful.
Madam Lizi, naomba unisamehe kwa hiki ninachotaka kukwambia.
Kitu gani hicho mdogo wangu? Na kama kuna kitu kinakusibu, ongea, nitakusaidia.
Madam, Boston ananitaka kimapenzi.
Unasemaje wewe?
Ndiyo madam, niamini nakwambia.
Yaani Boston anakutaka wewe kimapenzi, si ndio?
Niamini madam, nachokwambia.
Sawa Queen. Naomba uondoke, niache nikikaa sana nitakuita. Queen, ondoka, nikikaa sana nitakuita. Nini usikii?
Ulisema kwa mganga tunakaribia. Mbona hatufiki sasa? Vipi?
Hapa ndo kwa mganga. Masharti ya kwa mganga ni kuita mara tatu. Ndewale! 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 Mganga, tunaomba utusaidie. Tuna shida.
Shida yenu nishaijua. Kwa kuwa leo mmekuja sio siku ya kazi, acha niwasaidie. Si mnataka kuwa masuperstar? Si ndio? Si mnataka kambini kwetu pale nyota ing'ae? Sasa nitasaidia. Hii dawa itasaidia. Wakati mnaenda kupika, mnaika kwenye chakula. Ila iko chakula hamuhitajiki mkile nyinyi wawili. Acha kuogopa, wewe si unataka tiba? Ashika dawa yako. Masharti ya hiyo dawa ndio kama hayo nilowagea. Ila endapo mnapokula basi mmefanyaje? Mmeharibu hiyo dawa.
Asante mganga, tunashukuru.
Sawa.
Kama mtu
Ubuyu hapa.
ubuyu hapa. Mama, sasa kuna mpya.
Mpya gani wewe?
We, sikiliza.
Tusije tukauponza.
Wewe unaitega ubuyu wa moto moto. Sasa mimi nakuletea news. Subiri kwanza. Tufanye kwanza uchunguzi. Je, hakuna wambea zaidi yetu?
Hakuna huku nimetoka mimi, kwa hiyo hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Hakuna.
Ehe. Sasa mama, nina mpya.
Lipi hilo?
Subiri kwanza, usiwe na shauku. Yaani mimi ubuyu wangu, umbea wangu, waga kwanza umejitosheleza. Nimefanya uchunguzi wote, nikasema sasa huu ubuyu unatakiwa umfikie mbea mwenzangu.
Sasa sema ubuyu mimi unanichanganya, yani ushanipa yani.
Ehe. Sasa hivi Madam Lizi na Boston minuno inaendelea kama kawaida.
Toba.
We? Yaani sasa hivi Boston akimwambia Madam Lizi nimekumisi, Madam Lizi anajibu kama mimi si hao hao,
Toba toba toba.
We, kuna moto?
Wewe hebu nifafanulie vizuri yani, au naniliu Madam Lizi kashampa mtu nauli.
Nauli? Sio nauli, bora tungekuwa nauli.
Kuna shida gani?
Mama, hujui vipi? Chanzo si huyu huyu msanii mpya.
Nani huyu?
Huyu msanii kaliko kuja ka Queen.
Queen. Queen kafanyaje tena au kashau weni au kapewa nauli na madam? Mbona mimi sielewi? Hebu funguka funguka.
Sasa ndio maana nimekuambia hivi, mimi nimekuja na mpya. News, sio ubuyu. Yaani huu ni zaidi ya ubuyu. Siji maskini ya Mungu, huyo mtoto sija alikuwa anafikiria nini mama. Sikaenda kumwambia Madam Lizi kila kitu. Kwamba Bostoni mimi ametaka machangamsho.
Wewe.
We!
Kwa hiyo yule pale kaenda kumwambia madam. Mama yangu we, mbona kalibangaa?
Imeisha hiyo.
Alafu sikia. Mimi nahisi hapa Bostoni kuna kitu hakiko sawa.
Kwa nini?
Mimi nimfanyia mpango kwa Nuru huyu Slay Queen. Lakini sielewi, nasikia sikia anapita na wadada wengi au Madam Lizi amlizishi.
We. Sasa hilo na lenyewe inabidi tulifanyia uchunguzi.
Kweli.
Isije kuwa Madam Lizi ana nguvu za kiume, eti za kiume, nguvu za kike.
Za kike. Ah!
Ndio unaanza kujiuma uma, si unajua tena umbea.
Ndio siku kimoja chali.
Eti kwa madam anapiga kimoja chali.
Ndio wewe mbona akitoka kachoka choka yule pale ana nguvu za kiume za kike. Wewe ushaanza kunichanganya.
Mama unakuelekea wewe. Unaenda kutuponza yani. Wewe mimi niende.
Nguvu za kiume. Ah! Ile kama bananga. Umenitia nini hapa? Hivi wewe mwanamke, ni kitu gani haswa kimeicho kufanya utoe hizo mbaliga zako uende kwa Madam Lizi ukamwambia kwamba Bostoni anakutaka? Sawa, tukatae kutongoza. Wewe kwa nini usingemkataa? Si ungemkataa tu kimya kimya akaisha. Ukapata faida gani sasa uvoenda kuambia? Ulitaka wagombane? Ulitaka waachane? Ah, shida nini kwenda kumwambia madam uongo?
Vipi rafiki yangu? Sijakuzoea hivyo. Umepoa nini?
Kile kile tu. Nadhani kitakuwa kipi?
Sasa rafiki yangu, unaamini Vishi hataenda kuyapeleka? Maana ninavyomjua yule ni mbea mpana, maana ana dogo, hajapoa. Friji lake haijagandisha. Muda wote anatoa maji kama unavyomjua kambi nzima.
Kwa hiyo Vishi, hichi ndio ulichonitia hapa. Sasa sikia nikwambie. Mimi nimekuja kufanya kazi. Sijaja kuuza mwili wangu. Na kama nyinyi mmezoea kutumia miili yenu ili mpate nafasi ya kazi, mimi siwezi. Nachoamini mimi ni kipaji changu na Mungu wangu basi.
Nyoo, yaani wewe ndio muamini Mungu. Asa sikia. Nyinyi mabinti mnaojifanya Bikira Maria, mtakuja kujuta siku moja, kwa sababu kwenye hii dunia sasa hivi huwezi kutoka bila kutoa. Umenielewa eh? Alafu kuna wenzako walikuja kama wewe, walikuja moto wakaondoka baridi. Subiri uone kinachotokea. Kai kambi utaiweza.
Kiukweli siamini kama Vishi hatosema. Maana hicho ndo kinachonipa wasiwasi zaidi. Imepelekea mpaka nimemtoa kwenye zamu za kupika na kufanya usafi ili tu atunze siri yangu mimi na Sanliki. Maana jinsi alivyotufuma hiyo siku.
Pole sana rafiki yangu Kitamu. Kuhusu hilo usijali. Usafi, kupika atafanya yeye. Tena inabidi akae kimya. Mimi masuala yote ya kusimamia nitalisimamia. Kama unavyonijua. Nikutakie kila la heri. Wewe nenda kashuti ukawe na amani.
Sawa Pendo, nashukuru maana kambi nzima hakuna anayenijua ila wewe tu. Nashukuru sana.
Sawa.
Hivi Tony, umenichoka si ndio?
Nakuuliza, umenichoka? Yaani umenichoka kiasi kwamba sasa hivi imefikia tu unatongoza mpaka wafanyakazi wetu, si ndio?
Kweli mimi nitongoze wafanyakazi wangu? Kwa nini nifanye hivyo? Na kwa nini nimtongoze mfanyakazi wangu?
Kwa hiyo nataka kuniambia hivi, Queen ni mwendawazimu eh? Kaja kukuongopea. Usijitie wehu. Sawa? Yaani usijitie wewe kabisa, kama vipi nimwite hapa aje adhibitishe wa ujinga uliomwambia.
Ah, kweli wanawake. Kwa Queen ndo akakwambia mimi nimemtongoza. Huyo huyo Queen kanitongoza mimi. Baada ya kumwambia kwamba naenda kumwambia mke wangu, wewe ulikuja kuniomba kazi, sio mapenzi. Naenda kumwambia mke wangu, akaniambia yeye ndo wa kwanza kufika atakwambia. Na kweli kalifanya hivyo. Wanawake sijui nyinyi ni watu wa aina gani.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yeye ndio amekutongoza.
Queen ndo amenitongoza mimi mke wangu. Mimi namtongozaje msanii? Kazi nitasimamia vipi? Kuna mapenzi na kazi kweli?
Sawa. Sawa, nitafanya uchunguzi na itajulikana kati yako na yeye nani wa kumtongoza mwenzake.
Mke wangu unanikosea. Nitaki hata radhi. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Wewe umesha kunisikia lini natoka na msanii yoyote hapa kambini?
Tony, nimekwambia nitafanya uchunguzi taratibu, itajulikana wewe na yeye nani wa kumtongoza mwenzake. So umekana?
Sawa.